Tumezoea kuona maajabu yakifanywa na wazungu kwenye platforms tofauti tofauti. Mfano mtandao wa YouTube, maajabu ambayo yalifanywa juzi na Cristiano Ronaldo baada tu ya kuruhusiwa kujiunga na mtandao huo, alipata subscribers pamoja na views kibao kwa muda mchache sana. Leo nimekusogezea maajabu mengine kutoka kwenye mtandao huo huo wa YouTube kupitia chati yao maarufu ya The Top 100 Music Videos Global. Hii ni chati maarufu ambayo huwa inazishindanisha video bora za muziki unaotrend duniani kote. Ni kama vile ambavyo tunayo trend yetu hapa Bongo, lakini tofauti ya hii trend na trend ya Bongo ni kuwa trend yetu ya Bongo sometimes huwa inahusisha vitu ambavyo tu vimekuwa viral kwa wakati huo. Inaweza ikawa habari ikajikuta imekamata namba kwenye trend za Bongo, lakini trend hii ya the global trend ni trend ambayo huwa inahusisha muziki peke yake. Sasa kwenye hii chati, licha ya namba 1 na namba 2 zote kushikwa na muziki kutokea India, maajabu yametokea kwenye namba 8 ambayo pia imekamatwa na mwanamuziki kutokea India. Ukipewa pod usikilize hii ngoma alafu ukaulizwa huyu aliyeimba anatokea taifa gani, trust me, hauwezi kukubali kama mchizi ni Muhindi. Lakini pia hata ukipewa video utazame bila kuzingatia muonekano wa sura ya mchizi na namna ambavyo wale audience ambao wamehusishwa kwenye hiyo video, basi pia unaweza ukasema mchizi sio Muhindi kabisa, kwa namna ambavyo amevaa, namna ambavyo ana swags, namna ambavyo ana switch, ana wave kwenye kamera na namna ambavyo ana move kutoka kwenye position moja kwenda position nyingine, kwa maana mchizi anaonekana amezoea kabisa kucheza na kamera. Mchizi amerap kwa lugha ya Kiingereza humu ndani, lakini pia namna ambavyo anasikika kwa rafudhi yake huwezi kabisa kuhisi kama jamani Muhindi. Lakini na wote tunawafahamu Wahindi namna ambavyo huwa ni wabishi kwenye kubadilisha rafudhi zao. Anaweza akakaa mahali kwa muda mrefu, lakini still akizungumza hautatumia nguvu kujua kama huyu jamaa ni Muhindi. Anaitwa Hanumankind. Jamaa ametoa video kwa jina la The Big Dogs ambayo ndani yake ameshirikiana na director ambaye amepiga ma VFX humo ndani, ambapo ukipata time ya kuicheki utakubali kama jamaa ni mkali wa kufanya video. Lakini pia video director amepata nguvu ya kufanya yote hayo kwa namna ambavyo beat imetengenezwa, midundo, namna ambavyo amecheza na kamera, lakini pia namna ambavyo artist anajua namna ya kucheza na kamera. Mpaka tunavyozungumza hivi sasa, Hanumankind pamoja na The Big Dogs wana takriban mwezi mmoja tu kwenye mtandao wa YouTube, lakini tayari wameshikilia namba 8 kwenye the global trend ya muziki duniani. Lakini pia ana jumla ya views milioni 103. Unaweza ukaona namna gani ambavyo video imekimbia na imempa umaarufu kwa muda mfupi sana kwenye game yake ya muziki. Maajabu mengine makubwa ambayo yametokea kwenye hii video ni namna ambavyo watu kutoka mataifa mbalimbali duniani wamekusanyika kwenye comment section hapo na wakawa wanajadili kuhusiana na uwezo wa mchizi, kuhusiana na namna ambavyo ameweza kuswitch kutoka kwenye nachi ambazo tumezizoea mpaka kuja kwenye rap ya kidunia, ambapo mpaka tunavyozungumza hivi sasa tayari amekuwa approached na wanamuziki kutokea mataifa tofauti tofauti wakiomba korabo. Imagine. Ukipata time, ingia kwenye mtandao wa YouTube utakutana na hiyo video, andika tu Hanumankind Big Dogs. Hii ni SMF Muziki na Sisi.